Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo kundi moja la wanamitindo kutoka kaunti ya Kajiado limejitwika jukumu la kueneza ujumbe wa kuwataka wakazi kuendelea kulinda mila na tamaduni wakitumia sanaa ya ulimbwende kupitisha ujumbe huo.
Ni wanamitindo wakionyesha namna walivyobobea kwenye sanaa ya ulimbwende katika onyesho lililoandaliwa hapa mjini Kajiado. Mbali na umahiri huo, maonyesho haya yalikuwa na ujumbe mzito kwa jamii. Swala la kutunza mila na tamaduni ya saa ndilo lililengwa hapa.
Have our models and we nurture them to just understand, to be accommodative of all the cultures that we have as a country, and just ensure that we keep growing what our people started as we go to the future.
So we, as Heritage Pageants, we encourage people to promote their culture, and what a better way to promote our culture than runway. So we encourage people to promote their cultures through fashion shows like modeling, where people can come up with the outfits of their culture to promote them on the runways.
Wanamitindo hao wanasema kwa siku za hivi karibuni tamaduni na mila imeonekana kuzidi kudidimia kutokana na jamii mbalimbali humu nchini kukumbatia usasa, wakieleza haja ya kampeni kuimarishwa ili kuwashawishi wananchi hasa vijana kukumbatia mila na tamaduni.
So as Africans, we are aware of the adverse effects of globalization and its adverse effect on our heritage and our culture. So we are losing a lot of our heritage and culture due to our interactions with other countries, but it's now time we stand up to that and also make sure that we reverse the losses that we've made.
I'm trying to encourage people through modeling to not to forget their languages. They're trying to come up with their own languages that now they are born towns, they can't speak their mother tongue. Some even pretend not to know where they come from, that they don't even have surnames belonging to their traditions. They have only English names.
Wameongeza kuwa iwapo mila na tamaduni itaendelea kutunzwa itapiga jeki shughuli za utalii na kuongezea taifa mapato.
And culture as it is attached to tourism. Tourism makes up 10.2% to the GDP of Kenya. This is approximately 5.2 billion USD dollars. Thereby, it is a very vital role in our economies, for it creates employment opportunities to the youth and to every other Kenyan.
We want to call upon the government, the general public, NGOs, and everyone to really embrace creative arts and support them, because this is one way we get to really promote talent, we get to promote what we stand for as a country.
I'm bright tonight.
Kilele cha maonyesho hayo itakuwa mwezi Septemba mwaka huu ambapo wanamitindo hao wataandaa onyesho lingine jijini Nairobi, huku ujumbe wa mavazi ya kitamaduni, vyakula vya kiasili na lugha mbalimbali za humu nchini ikitarajiwa kusheheni kwenye onyesho hilo. Robert Masai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.
Na kwa taarifa hiyo kuhusu ulimbwende.